Abiria 30 wamenusurika kifo katika ajali iliyotokea eneo la mtaa Ruvuma Darajani, wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, baada ya basi walilokuwa wakisafiria kwenda mpakani mwa Tanzania na Msumbiji kudumbukia kwenye korongo ambapo 14 kati yao wapo mahututi wamelazwa Hospitali ya Rufaa Songea kwa ajili ya matibabu. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Ruvuma Marco Chilya amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo jana Julai 4 mwaka 2025. Amesema basi la kampuni ya Karim aina ya Yutong lenye namba za usajili T 339 TED lilikuwa likitoka Stendi ya Majengo kuelekea Mkenda lilipofika darajani, kutokana na ufinyu wa daraja hilo, ilipofika gari ndogo yenye namba za usajili T 572 AQV Toyota Hilux, katika kukwepa gari hiyo ndipo lilipotumbukia katika korongo lililopo darajani hapo. Kamanda Chilya amesema kwenye ajali hiyo hakuna vifo ila kulikuwa na majeruhi 30 na katika majeruhi hao 14 mahututi, lakini 16 wamepatiwa matibabu na kuruhusiwa kuendelea na safari. Akieleza undani wa tukio hilo, Msamaria mwema ambaye pia ni askari mgambo wa kata ya Ruvuma Kachitawe amesema kama askari msaidizi wa kata alifika mapema katika eneo hilo la ajali na kutoa taarifa katika kituo cha polisi na viongozi wa usalama barabarani wakaja. Aidha, amelishukuru jeshi la zimamoto na jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa kuwahi katika tukio na kufanya juhudi za uokoaji na majeruhi na mali zao.